Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nategemea wasikilizaji wetu na watazamaji wetu mmeitikia wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi khalaqa fasawwa walladhi qaddara fahada walladhi akhraja almar'a faj'alahu ghuthaan ahwa. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasahbihi ajma'in, amma ba'd. Leo tena tunawaleteni darasa jingine. Darasa letu litazungumzia ibada inayofanywa katika siku chache, lakini ina fadhila na malipo makubwa sana. Ibada ambayo imetelekezwa na imeachwa na Waislamu. Somo letu litahusu swaumu inayofungwa siku chache yenye malipo makubwa ambayo imetelekezwa na kuachwa na Waislamu. Ndiyo somo letu la leo. Somo hiyo ni somo gani? Somo hiyo ni al-ayyamu al-bidhi, ni yale masiku meupe ya kila mwezi. Masiku meupe ya kila mwezi ni masiku gani? Ni tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 15. Somo hii Waislamu wengi tumeiacha na tumeitelekeza, aidha kwa sababu ya uvivu wa kufanya ibada, au aidha kwa sababu tunapenda kula kula sana, au kwa sababu inawezekana hatujui ubora wa fadhila ya somo hii ya tarehe 13, 14, 15. Haya yote matatu yanawezekana. Aidha tumekuwa ni watu ambao tumeacha mambo ya ibada, au inawezekana tumekuwa tunapenda sana kula kula mno, au inawezekana hatujui ubora na faida anazozipata mtu ambaye anafunga hizi masiku meupe, haya masiku meupe tarehe 13, 14 na 15 ya kila mwezi. Hilo ndio litakuwa somo letu la leo. Somo hili nitalithibitisha kwa hadithi mbili. Hadithi ya kwanza, an Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala awsani khalili sallallahu alayhi wasallama bithalathi siyama thalathati ayami min kulli shahri wa rak'atay duha wa an utira qabla an anama. Rawahu al-Bukhari wa Muslimu wa An-Nasa'i. Somo letu linaanza kuelezwa na sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Abi Huraira. Abi Huraira anasema ausani khalili, alinihusia mimi mwandani wangu, alinihusia mwandani wangu. Na Abi Huraira sio sahaba mchache, sio sahaba mdogo, ni sahaba kigogo, ni sahaba ambaye ni wa pili kwa kuwa na hadithi nyingi. Ana hadithi nyingi, ni sahaba wa pili kuwa na hadithi nyingi. Amepokea zaidi ya hadithi 500,000, zaidi ya 500,000. Yani 500,000 na. Anasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimuhusia asiache, asiache, asiache mambo matatu. La kwanza, siyama thalathata ayami min kulli shahri. La kwanza alimuhusia kufunga, afunge siku tatu za kila mwezi ambazo ni tarehe 13, 14 na 15. Warakatai duha, na akamuhusia aswali kila siku angalau rakaa mbili tu za suna ya duha, angalau rakaa mbili tu za suna ya duha. Na hii suna ya duha ni katika suna ambazo vile vile zimeachwa na kutelekezwa na Waislamu, wanaoziswali ni wachache sana. Na bifadhilillahi insha Allahu taala tutaieleza hiyo salatu duha katika sunna ambazo zimesahaulika na tutakuja kueleza ubora wake na faida zake kwa mtu ambaye anadumu kuiswali swala hiyo. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alimuhusia jambo la pili, asali angalau rakaa mbili tu za duha kila siku. Alafu wa an utira kabla an anama, na akamuhusia kwamba asali swala ya witri kabla hajalala. Alipomwambia asali kabla hajalala, haina maana kwamba ukisali ukilala ukaamka ukaswali witri itakuwa ikusihi, la. Na bora zaidi ya witri ni kuifanya mwisho wa swala zote za usiku, ndio bora zaidi. Lakini mtu akiswali kabla hajalala akaamka akaendeleza kuswali suna zingine inajuzu, kwa sababu witri haiswaliwi mara mbili katika usiku mmoja. Ukiswali kabla ukalala, ukiamka utaswali suna zingine na sio witri. Hadithi hii imepokelewa na Bukhari na Muslim na Imamu An-Nasai. Hadithi ya pili, wa Abdullah ibn Amr ibn As radhiyallahu anhuma qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam sawmu thalathati ayami min kulli shahrin sawmu dahri kulli. Sawmu thalathati ayami min kulli shahrin sawmu dahri kullihi, rawahu al-Bukhari wa Muslim. Sahaba mwingine Abdullah ibn Amr ibn Asi, radhi za Mwenyezi Mungu zimwelee yeye pamoja na babake, kwa sababu hao wote walikuwa ni masahaba radhiallahu anhuma. Qala, amesema hivi Mtume SAW salam amesema, saumu thalathati ayami min kulli shahrin, funga ya siku tatu ya kila mwezi ambao tarehe 13, 14 na 15, saumu dahari kullihi, hiyo ni funga ya mwaka mzima. Unajiuliza sasa, siku tatu za kila mwezi nitafungaje mwaka mzima? Wakati nikifunga siku tatu kila mwezi, miezi ni 12, nitakuwa nimefunga siku 36 tu. Sasa nitapataje kwamba nitakuwa nimefunga mwaka mzima? Naam, kila siku moja unayofunga unalipwa thawabu za siku 10. Ukifunga siku moja unahesabika umefunga siku 10. Kwa hiyo tarehe 13 ni 10 la mwanzo. Ukifunga 14 10 la pili. Ukifunga 13 10 la mwisho. Na ndio maana unaziona hata zenyewe zilivyokaa. 13 imekaa kwenye 10 la kwanza, 14 imekaa katikati, 15 kwenye 10 la mwisho. Kwa hiyo hapo utakuwa umefunga siku 30. Siku 30 ndani ya mwezi mmoja. Ukifunga siku tatu kila siku inalipwa siku 10, ni siku 30. Kwa hiyo ukifanya 30 mara 12 utapata 36, na 36 utapata siku 360. 30 mara 12 360. 360 ndiyo siku za mwezi wa Kiislamu. Kwa hiyo utakuwa umepata mwaka mzima. Kwa maana hiyo ni kwamba mtu akifunga mwezi wa Ramadhani akafunga siku 6 za Shawwali kafunga mwaka mzima. Na mtu akiwa anafunga zile ayyamil bidhi akazifunga zote zile 36 kwa mwaka, manake 3 3 3 mara 10 36, na 36 mara 10 ni 360. Ina maana huyu mtu atakuwa amefunga miaka miwili, mwaka mmoja wa Ramadhani na 6 Shawwali, mwaka wa pili wa kufunga siku tatu tatu kila mwezi kwa miezi 12. Na ni jambo la ajabu sana, sisi Waislamu hizi suna tumeziacha kuzitelekeza, lakini hizi suna zikifanywa na mitume alaihimu salatu wassalam, zikifanywa na mitume, na mitume ndio wabora wa viumbe, lakini wakifunga suna mara kwa mara. Mfano Nabiullahi Nuh alayhi salam, ambaye huyu ndio mtume wa kwanza mursal. Nabiullahi Nuh alayhi salam alikuwa akifunga mwaka mzima, anakula siku mbili tu. Akifunga sunna mwaka mzima akila siku mbili tu. Sasa huyo ni mtume. Mimi na wewe kwani hatufungi sunna?
Nabiullahi Daudi alayhi salam, ye alikuwa akifunga suna sana, anafunga siku moja anakula siku ya pili, anafunga siku moja anakula siku ya pili. Kwa Nabiullahi Daudi alayhi salam, ina maana alikuwa anafunga nusu mwaka na anakula nusu mwaka. Huyo ni mtume na ni mtume mursali, amepewa kitabu cha Zabur. Lakini haikuishia hapo, amejaliwa katika uzao wake ametoka mtume tena. Mtoto wake na Suleiman alikuwa ni mtume, lakini akifunga Nabiullahi Daudi akifunga suna. Mimi na wewe njoo kwa Nabiullahi Isa alayhi salam. Nabiullahi Isa alikuwa anafunga siku moja anakula siku mbili, anafunga siku moja anakula siku mbili. Kwa hiyo ina maana kwa mwaka alikuwa anafunga theluthi nzima ya mwaka, theluthi nzima ya mwaka akiifunga. Mimi na wewe mbona tunaacha sunna? Nabiullahi Ibrahim alayhi salam, Nabiullahi Ibrahim ndiye mtu wa kwanza kufunga ayyamul bid. Mtu wa kwanza kufunga ayyamul bid alikuwa ni Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Yeye kila mwezi akifunga tarehe 13, 14 na 15 za kila mwezi. Na tumeambiwaje kwenye Qur'ani? Tumeambiwa fattabi'u millata Ibrahima hanifa, tufate mila ya Ibrahim. Sasa katika mila ya Ibrahim ni kufunga siku tatu za kila mwezi, 13, 14, 15. Lakini pia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akizifunga hizo kila mwezi. Ni sehemu ya kueleza dalili za sunna hizi na kueleza watukufu waliokuwa wakizifunga. Sasa tuingie upande wa faida. Je, funga hizi za ayyamul bidhi zina faida? Naam. Funga hizi zina faida 13. Mtu atakayefunga hizo ayyamul bidhi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atampa faida ya mambo 13. Anampa faida ya mambo 13. Yasikilize kwa makini, na ikiwezekana kuyaandika, yaandike, uyahifadhi kichwani, uyaandike kwenye daftari lako, uwe unayadurusu mara kwa mara. Faida ya kwanza, Siratul Anbiyai wal Mursalin. Siratul Anbiyai wal Mursalin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atamzawadia mtu huyu kwamba amepita katika mwendo wa mitume anbiya na mursal. Anaandikiwa amefuata nyayo za mitume anbiya na mitume mursali. Faida iliyoje kuwaiga mitume, faida iliyoje! Unapewa wewe siratul anbiya wal mursalin, kwamba umepita mapito ya mitume anbiya na mitume mursali. Hiyo faida ya kwanza. Faida ya pili, daabu salihin. Daabu salihin, mwenendo wa watu wema. Unakuta Abi Huraira radhiallahu anhu anasema alihusiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam kufunga, kwa hiyo alifunga. Abi Huraira ni mtu mwema. Abdullah bin Amr bin As wanasema wao Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anafunga na akaamrisha kufunga, kausia kufunga. Kwa hiyo atakayefunga anapata daabu salihin, anapata kuwa anapita katika mwenendo wa watu wema, watu salih. Na ukipita katika mwendo wa watu wema, kumbuka watu wanaoswali wanaposwali hufikia mahala wakawaombea watu wema wote. Assalamu alaika ayuha nabiyu wa rahmatullahi wa barakatuh, assalamu alaina wa ala ibadillahi salihin. Kwa hiyo kama unapita kwenye mwendo wa watu wema, wanapoombewa watu wema katika swala, na wewe pia unaingia kuombewa. Hiyo ni faida ya tatu, ya pili ya wanaofunga siku tarehe 13, 14, 15 ya kila mwezi. Faida ya tatu, tiryaqun nufus. Tiryaqun nufus, mtu anayefunga hizo funga ni brashi ya kuusafisha moyo wake, ni kinoo kinachounoa moyo ili uwe safi, ni maadini yanayosafisha moyo ili uwe safi. Tiryaqun nufus ni safisho, Linalosafisha moyo. Kwa hiyo funga hizi zinamsaidia mtu kusafisha moyo wake, na kama kusafisha nafsi yake, kusafisha nafsi ni safisho la kusafisha nafsi. Na Mwenyezi Mungu anasema inna nafsa la amaratu bisui, nafsi huwa inaamrisha mambo mabaya. Kwa hiyo ukifunga saumu inakuwa inaisafisha nafsi yako ili isiende katika mambo mabaya. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tatu, faida ya nne, yudhhibna wahara sadri. Yudhhibna wahara sadri, inaondoa uchafu uliomo kwenye nyoyo. Hapo sadri manake ni moyo, inaondoa uchafu uliomo katika moyo. Nyoyo zetu tunazijua sisi zina hasadi zimejaa, ghilu, vinyongo vimejaa, shahna, magomvi yasiyokuwa na sababu yamejaa kwenye nyoyo zetu. Kwa hiyo mtu anapofunga saumu ya tarehe 13, 14, 15 ya kila mwezi, yudhhibna wahara sadri, zinaondoa uchafu uliomo katika nyoyo zetu. Hiyo ni faida ya nne. Faida ya tano, yukaffiru sayiati. Yukaffiru sayiati, saumu inayafuta madhambi. Anayefunga tarehe 13, 14, 15 anafutiwa madhambi yake. Yukaffiru sayiati ni kifuto cha kufuta madhambi. Saumu inafuta madhambi, na sisi tunafanya madhambi asubuhi na jioni. Tunafanya madhambi karibuni kila saa au kila baada ya masaa mawili tunafanya madhambi. Na ndio Mtume swalla salam anasema itafikia wakati umati wangu mtu asubuhi atakuwa ni muumini, ikifika jioni anakuwa kafiri tayari. Akiwa jioni atakuwa ni muumini, asubuhi anakuwa ni kafiri tayari. Kwa nini? Kwa madhambi tunayofanya sana sisi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo saumu hii yukaffiru sayiati, inafuta madhambi. Hiyo ni faida ya tano. Faida ya sita, yunaqa minal ithmi. Yunaqa minal ithmi, manake inamtakasa mtu kutokana na kufanya madhambi, inamziwia. Yunaqa minal ithmi, inamtakasa mtu, inamziwia. Ukiwa na kanuni ya kufunga tarehe 13, 14, 15 ya kila mwezi katika mwezi wa Kiislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakupa kinga. Anakupa kinga. Leo tunajikinga na maradhi ya korona haya, kuvaa barakoa, sijui kutumia sanitizer, nini na nini, lakini kuna kinga ya kutokufanya madhambi. Miongoni mwa kinga hizo ni kufunga tarehe 13, 14 na 15 ya kila mwezi, somo ambayo Waislamu wengi tumeisahau, tumeitelekeza, tumeiacha, wala tunaiona kuwa haina maana, lakini ni somo yenye maana sana. Hiyo ni faida sita. Faida saba, thalathatu ayami yadilu shahra. Thalathatu ayami yadilu shahra, kufunga siku tatu kwa kila mwezi zinahesabika, zinalingana kwamba umefunga mwezi mzima. Kama tulivyosema mwanzo, siku moja ni sawa na siku 10. Siku moja ukifunga ni sawa na siku 10. Kwa hiyo unakuwa umefunga mwezi mzima. Unaona ubora ulioje? Kwa hiyo kwa mtu ambaye ana kanuni ya kufunga kila mwezi siku tatu kila mwezi, hizo siku tatu kila mwezi, hizo siku tatu, akifa kiyama itahesabika hakula duniani hata siku moja. Hiyo ni faida ya saba. Faida ya nane, yanalu karamata min Allah. Yanalu karamata min Allah, anapata karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anapata karama kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu saumu ni ya Mwenyezi Mungu bwana. Mwenyezi Mungu lazima ukirimu. Saumu ni yake. Hao waliopata kutengeneza miungu, hakuna Mungu hata mmoja aliabudiwa kwa wale wenye kumwabudu kufunga. Hakuna. Ni Allah peke yake tu ndio anaabudiwa kwa kufunga. Kwa hiyo somo ni ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yanalu karamata min Allah. Faida nane, anapata karama kutoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Faida tisa, anapata jihadu nafs. Jihadu nafs, anahesabika Huyu mtu anafanya jihadi kuipiga vita nafsi yake isiingie kwenye madhambi. Jihadu nafsi, anapata jihadi ya nafsi yake asiingie kwenye madhambi. Na mtu anayepigana jihadi tunajua faida zake. Jihadi sio kwenda kupigana tu na makafiri peke yake, la. Jihadi kubwa ni mtu kuipigana nafsi yake, kuiziwia isiingie katika yale ambayo yanamghadhibisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anamhuzunisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Jihadu nafsi. Faida ya 10, abadahu Allahu minan nari 70 harifa likulli yaumin. Abadahu Allahu minan nari 70 harifa likulli yaumin. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamtenga mbali na moto wa Jahannam miaka 70 kwa kila siku anayoifunga. Kwa hiyo ina maana ukifunga ile tarehe 13 Mwenyezi Mungu anakuweka mbali na moto wa Jahannam miaka 70. Ukifunga tarehe 14, 70 ya pili imekuwa 140. Ukifunga ya tatu, 70 nyingine imekuwa ni 210. Kwa hiyo kila funga za siku tatu unawekwa mbali na moto wa Jahannam sawasawa na miaka 210. Ona ndugu yangu Muislamu, ubora ulioje! Ubora ulioje! Tunaacha fadhila hizi kwa sababu ya tunapenda tukula vinono. Hakuna kitu kingine, bal tu'thiruna alhayata dunia. Tunapenda sana uhai wa dunia sisi. Tuingie katika funga hizi, tufunge, na matokeo yake insha Allah bifadlillah yataonekana. Hiyo ni faida ya 10. Faida ya 11, mutabaatu millati Ibrahim. Mutabaatu millati Ibrahim. Anaandikiwa huyo mtu kwamba anafuata mila ya Nabiullahi Ibrahim. Anaandikiwa kwamba anafuata mila ya Nabiullahi Ibrahim, anaifunga tarehe 13, 14, 15. Kwa nini? Kwa sababu mtu wa kwanza kuanzisha suna tarehe 13, 14, 15 alikuwa Nabiullahi Ibrahim alayhi salam. Kwa hiyo ukifunga unahesabika wewe umo katika watu wenye kufuata mila ya Ibrahim. Na ndio maana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahusia ifungwe, kwa sababu ni mila ya Nabiullah Ibrahim, na huyo ndio Abul Milla. Ibrahim ndio Abu Milla, lazima tufate mila yake. Kwa hiyo mutabaatu millati Ibrahim, ukifunga hizo unapewa thawabu za mtu ambaye amefata mila ya Nabiullah Ibrahim alayhi salam. Hiyo ni faida ya 11. Faida ya 14, nailanu mahabbatillah. Nailanu mahabbatillah, unapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Sasa ukipendwa na Mwenyezi Mungu umekosa nini duniani? Ukipendwa na Allah ndio umepata vyote sasa duniani na akhera. Nailanu mahabbatillah, unapata mapenzi ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema as-sawmu li wa ana ajzi bi, saumu ni yangu mimi na mimi ndio ninajua jinsi gani ya kulipa hiyo saumu yenyewe. Unapata mapenzi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Utapewa malipo mengine, lakini Mwenyezi Mungu atakupa na mapenzi yake, atakupenda. Na ukishapendwa na Mwenyezi Mungu, ma faqadta shay'an, hujakosa kitu chochote. Hiyo ni faida ya 12. Faida ya 13, sihatul badani. Sihatul badani. Faida ya 13, Mwenyezi Mungu anakupa afya ya mwili. Afya ya mwili. Kwa hiyo miongoni mwa faida za funga ni kupata afya ya mwili. Wako watu wanafanya diet, sio wanakula malimao, wanakula nini, wanakula nini. Shekhe, wewe funga saumu zako tu. Funga saumu zako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa nguvu ya mwili. Kwa hiyo nafikiria darasa letu linaishiliza hapa, nitakuwa nimeeleweka kwa mukhtasari huu niliotoa. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.